Asalale, unaweza ukasema hivyo bwana. Sasa huko Arusha, aliyewahi kuwa kada wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, namzungumzia Dr. Willibrod Slaa. Unamkumbuka? Alikuwa katibu mkuu wa Chadema. Ni miaka 8 sasa imepita tangu yeye kung'atuka katika chama hicho na kujihusisha na masuala ya siasa. Sasa bwana amejitokeza Arusha katika mkutano wa chama hicho cha Chadema na kuzungumza mambo mengi sana. Unataka kuyajua mambo gani ambayo Daktari Slaa ameyazungumza huko Arusha? Basi nikupe nafasi ya wewe kufuatilia kwa kina mjadala huu na hotuba yake ambayo baada ya kufika kwenye mkutano huo na akazungumza na wanachama na wafuasi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni HOTU Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Ni bora wanyama wafanye vituko vya namna hiyo, alafu leo mnasema tunaendelea kuwachagua. Mwenyezi Mungu atawalaani. Mwenyezi Mungu atawalaani kwa sababu nyie wenyewe hamna huruma. Na wanaume wa Waira kwa bahati mbaya hata kazi ya kuchota maji hawaendi. Uongo? Wanaenda mama na watoto wa kike. Lakini ndio hayo. Sasa sisi inaturingia nini leo? Makaratu inaturingia nini? Nimesema sina chama, nimesema na CCM kwa kuwaambia haya ya ukweli usiojificha ninawasaidia, lakini kwa sababu ya kwa sasa kuna sababu gani ya kuwachagua? Wajirekebishe tusiwachague kama tutaona wamerekebika. Lakini kwa sasa twende na chama ambacho angalau kimeonyesha kina upendo kwa Watanzania, kinawafikiria Watanzania, kinawajali Watanzania. Hiyo ni katika uchaguzi unaokuja. Maandalizi yanaanza kwanza ndani ya chama, ndio hiyo viongozi wa chama wameongea, mimi sitaki kuingia huko. Lakini hatua ya pili, twende wanapotualika kwenye mikutano ya katiba, wanapokuja kutuelimisha umuhimu wa katiba. Nimesikia mahali CCM wanasema, kwani katiba itakuletea uji nyumbani kwako? Itakuletea wali nyumbani kwako? Itakuletea sijui mkate nyumbani kwako? Naomba niwaambie, katiba ni kila kitu. Ugali unaopata, maamuzi ya bei ya ule ugali, kwamba soko linafanyikaje, bei iweje, tunashindwa kudhibiti kwa sababu katiba yetu imetoa kwa rais mamlaka yote. Na nikisema hivi simlaumu rais peke yake, nalaumu mfumo uliotengeneza katiba. Na mbaya zaidi, Watanzania mmesingiziwa. Yule bwana ana katiba pale, nikikosea naomba nisaidie. Ukurasa wa kwanza kabisa wa katiba tulionalo leo inasema hivi: sisi Watanzania tumeamua kutengeneza katiba da, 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 alafu inaendelea kutengeneza. Ni lini Watanzania mliulizwa juu ya katiba? Mlitoa kibali? Alafu ibara ya 8 inaendelea mbele zaidi, inasema mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Atakayehitaji huduma yangu kwa wakati ule nitampa huduma, kwa sababu mimi sasa ni profesa wa siasa. Profesa kazi yake nini? Ni kutoa ushauri, nitawaelekeza. Na kwa kuwa profesa aliwahi kupitia mengi, amepitia magumu, ana uzoefu wa namna ya kutatua. Ndio maana hata wazee vijijini wamekula chumvi. Mtu na mke wake wana ugomvi, wanakimbia kwa yule mzee ambaye anajulikana kwenye kijiji kuna busara. Sasa kama hawa waliona kuna busara kwangu leo kuniomba niongee hapa sijui, lakini wao ndio watakaoeleza. Ndio kazi yangu hapa, ndio maana naongea kwa uhuru kabisa katika nchi yangu, na ninajua sheria hiyo, najua haki zangu, na hakuna atakayeniuliza kwa nini umeongea na Chadema. Na ninaongea pale ninapoongea, kama kuna imani moyoni mwangu Kwamba ninawatendea Watanzania haki, nitasema bila kumumunya maneno. Nendeni dukani hapa, bei ya mchele shilingi ngapi?
3,500.
Elfu ngapi? Mlishawahi kuona bei ya namna hiyo kabla? Mchele unalimwa wapi? Unalipwa wapi? Mangola iko wapi? Iko hapo. Alafu unalipishwa bei hiyo. Kuna mtu mwenye uwezo wa kununua mchele akapata mlo kama mlivyokuwa mnanunua kabla? Kuna wengine wameshaacha kula katika wiki, hawali tena wali. Kuna wengine miezi miwili mitatu inapita hawajaonja wali. Kuna watu hata kwa mwaka mzima sasa, kwa hali hii inayoendelea, hawezi kununua mchele na kapika wali.
Sema yote.
Ng'ombe je, bei ya nyama elfu ngapi? 6,000, 8,000. 9,800. 8,000, 9,000. Mna mgodi wa hela Rhotia, mna mgodi wa hela ambapo hela mnachota tu kwenda kununua nyama ya 8,000 na 9,000. Serikali ya sisi mnazungumza. William Mkapa Karatu alikuwa anazindua baadhi ya majengo ya hospitali pale, hospitali ya wilaya wakati ule ya Lutheran. Baada ya kumsomea tafsiri ya sera za Chadema akasema, Mheshimiwa mbunge, naomba kile kitabu cha sera yenu. Tukaenda kwenye mkutano wa majumuisho ya ziara ya Mkapa Arusha. Alipofika Arusha, Mkapa akatangaza sera ya afya ya Tanzania nzima kwa kufuata sera ya Chadema. Sasa nani atasema Chadema haijakomaa kushika nchi? Kama sera ya Chadema inapokelewa inageuka kuwa ndio sera ya taifa, ni kwa nini Chadema wasifikie hatua ya kuweza kutangazwa kwamba hiki ni chama kikuu na kina uwezo wa kuongoza taifa? Matokeo yake tunakuja kuona wananyimwa hata haki ya kufanya mikutano. Sasa nadhani hiyo historia niache. Ndugu zangu, kitu kikubwa labda niweke.